الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، المطلب الثاني ذكر بعض أنواع العبادة. Ikiwa tunaendelea na darasa zetu katika kitabu Usulul Imani fi Dawi lkitabi wassunna, tumefikia katika matlabu ya pili ambayo inazungumzia au inataja baadhi ya sampuli za ibada, namna na aina za ibada. Dhikru baadhi anwa'i al-ibada, kutaja baadhi ya aina za ibada. Al-ibada anwa'uha kathiratun, nasema ibada aina zake ni nyingi. Fakullu amalin salihin yuhibbuhu Allah wa yardahu, kila amali njema anayoipenda Allah na kuiridhia, qauliyin au fi'liyin, amali ya qauli au amali ya kitendo. Fakullu amalin salihin, kila amali njema, yuhibbuhu Allahu, anayoipenda Allah, wa yardahu, na anayoiridhia, qauliyin ya qauli au fi'liyin au ya kitendo, dhahirin ya dhahir au batinin au ya batin, yani ya ndani, ya dhahiri au ya siri. Fahuwa naw'un min anwa'iha, hiyo ni sampuli au ni aina katika aina zake, yani aina za ibada. Wa fardun min afradiha, na ni moja katika hizo ibada. Wa fima yali dhikru ba'd al-amthilati ala dhalik, katika sehemu inayofuata ni kutaja baadhi ya mifano ya hilo. Famin anwa'i al-ibadati ad-du'a binaw'aihi. Famin anwa'i al-ibada, miongoni mwa aina za ibada, ad-du'a ni dua, maombi. Miongoni mwa aina za ibada ni dua binaw'aihi, kwa aina zake mbili, kwa sampuli zake zote mbili. Dua ziko sampuli mbili. Sasa nasema binaw'aihi, kwa wale wanaosoma nahwu itakuwa imeondoshwa nun, sio imeondoshwa nuni kwa sababu ya idhafa, ilikuwa isomwe binaw'ainihi, binaw'ainihi, lakini kwa sababu ni mudhaf nuni ikaondoshwa. Watuhdhafu nunu au watuhdhafu nunu fi lidafa, nuni huondoshwa katika idafa. Kwa hiyo nasema binaw'aihi, kwa sampuli zake mbili. Dua ziko sampuli mbili, dua almas'ala, dua ya maombi, wa dua alibada, na dua ya ibada. Dua ya maombi ni mtu kama vile kuomba haja zake, ima kwa kuomba kheri, kuomba apate kheri mtu, au aomba akingwe na shari au aondoshewe na shari, aondoshewe shari. Hiyo ni dua almas'ala. Na dua ibada, dua ya ibada ni ile dua ya kumsabihi Allah na kumkabir na kumhimidi, adhkari zile ni dua alibada. Kwa hiyo dua kwa sampuli zake zote mbili ni ibada. Qala Allahu ta'ala, fad'u Allaha mukhlisina lahu ddin, fad'u Allaha mukhlisina lahu ddin, muombeni Allah hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye dini, hali ya kuwa ni wenye kumfanyia yeye ikhlasi katika dini. Hiyo ni aya katika Surat Ghafir aya 14. Wa qala ta'ala, wa anna almasajida lillahi, na kwamba misikiti yote ni ya Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiombe, yani kwa maana msiabudu pamoja na Allah yoyote. Fala tad'u, basi msiombe, yani msiabudu, Maa Allahi ahada, pamoja na Allah yoyote. Waqala taala, hiyo ni aya 18 katika suratul Jinn. Waqala taala, waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyamah wa hum an duaihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihim kafirin wa kanu biibadatihim kafirin. Aya 5 mpaka 6 katika suratul Ahqaf. Maana yake Allah anasema waman adallu mimman yad'u min duni llah. Man inaweza ikatumika kama istifhamu ya inkari, istifhamu ya kupinga, kwa maana ya hakuna. Ukisema ni nani aliyepotea zaidi, kwa maana hakuna mpotevu zaidi. Waman, na ndivyo ilivyotumika waman adallu ni istifham, lakini istifhamu yenyewe ni inkari, wanaita watu wa lugha istifham ya inkari, alistifhamu alinkariyu. Maana yake nini? Ni imekuja swali limekuja lakini kwa njia ya kupinga. Tunasema ni nani anayeweza kufanya hivi? Maana yako ni kwamba hakuna. Kwenye lugha ya Kiswahili pia ipo hiyo. Tutasema ni nani anayeweza kufanya jambo hili, kwa maana kwamba hakuna. Au ni nani mwenye akili anaweza kukubali jambo hili, kwa maana hakuna. Kwa hiyo istifhamu kama hii imekuja mara nyingi katika Qur'an. Allah anasema waman adallu, hakuna aliyepotea zaidi katika hao waliopotea, mimman yad'u min dunillah, hakuna aliyepotea zaidi katika walioomba kuliko yule anayeomba kinyume na Allah, man la yastajibu lahu, yule ambaye hamuitikii, anamuomba mtu au kitu ambacho hakiwezi kumuitikia. Hakuna mpotevu katika wenye kuomba, itakana ikudhamiri hiyo. Waman adallu mimman yad'u, hakuna mpotevu zaidi. Pia unaweza kutafsiri ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayeomba kinyume na Allah, kumuomba yule ambaye hawezi kumuitikia. Ila yaumi alqiyama, mpaka kiyama, yani ataomba mpaka kiyama kitasimama, hataweza kumjibu kitu. Wahum an duaihim ghafilun, na hao wenye kuombwa na maombi ya hao waombaji ni wenye kughafilika, yani hawajui kitu. Wendaomba sanamu ili likusaidie, sanamu lenyewe wala halijui kama wewe unamuomba. Wahum an duaihim ghafilun, na wao wenye kuombwa na hayo maombi wenye kuomba ni wenye kughafilika. Wa idha hushira nnas, na watakapokusanywa watu kwa ajili ya siku ya Kiyama, kanu lahum a'daa, hao wenye kuombwa watakuwa kwa hao wenye kuwaomba ni maadui. Wa idha hushira nnasu, na watakapokusanywa watu wakifufuliwa siku ya Kiyama, yaum alhashr, kanu, watakuwa hao wenye kuombwa, lahum, kwa hao wenye kuwaomba, a'daa, maadui. Wakanu biibadatihim kafirin, na wao wenye kuomba watakuwa ni wenye kupinga ibada yao, watakanusha kwamba sisi hatukuwaomba, sisi hatukuabudu sisi. Wale wenye kuabudu mizimu na wenye kumwomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, ikifika siku ya Kiyama watapinga kwamba sisi hatukuwaomba hawa, lakini kwa sababu ushahidi wote upo na watathibitishiwa na watakiri, haitasaidia kitu kukanusha kwao. Umeeleweka? Faman daa ghaira Allahi bishaiin la yaqdiru alayhi, atakayemuomba asiyekuwa Allah kitu chochote ambacho hakiwezi, illa Allah, isipokuwa Allah. Faman daa ghaira Allahi, atakayemuomba asiyekuwa Allah bishaiin, kwa kitu chochote ambacho la yaqdiru alayhi, hakiwezi kitu hicho, illa Allah, isipokuwa Allah, fahuwa mushrikun kafirun, huyo ni mushrik na ni kafir. Mtu akamuomba kiumbe chochote kile asiyekuwa Allah tabaraka wa taala kwa kitu asichokiweza, huyo ni kafir. Kwa hiyo hapa mtu akiombwa kitu anachokiweza hawezi kuambiwa kwamba wewe umemwabudu huyu. Ukamwomba mtu kitu anachokiweza, nisaidie kitu kadha, naomba unipe kitu kadha, vile vitu vyenye kuwezekana katika milki ya mwanadamu. Na tutaona pia vile vile katika vitu ambavyo vinafuta uwezo wa mwanadamu kumsaidia mwingine, kuna baadhi ya hali fulani zitatajwa, tutaziona. Yaani wakati gani mwanadamu anaambiwa huyu hawezi, sio masala hana, lakini pia inaweza kaja shubha, kwa sababu unahitaji maelezo. Ikaja shubha, mathalan mtu ukaenda ukamwambia fakiri, nipe nisaidie, labda nina shida ya pesa, nipe 500,000. Yeye mwenyewe anahitaji, tusema hana uwezo, sio? Unakumwomba mtu mwenye hana uwezo utakuwa mushrik. Hapa sio maana yake. Lakini huyu ambaye unakwenda kumuomba 500,000 wakati hana uwezo wa kukusaidia kwa wakati huo, anakabilia kuweza kumiliki, ana mamlaka ya kuweza kumiliki, sio? Leo inawezekana akawa hawana, baada ya miaka 10 akawa nayo uwezo wa kumiliki, bado uko nao. Kwa hiyo huambiwi kwamba ukimwomba mtu fakiri akusaidia asichokiweza, basi umemuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala kitu asichokiweza isipokuwa yeye, basi umekuwa mushrik. Hapa inaposemwa kitu asichokiweza isipokuwa yeye, kwa maana hakiko katika mamlaka ya nani? Ya mwanadamu. Unamuomba mtu kitu ambacho hakiko katika mamlaka ya mwanadamu, hata awe tajiri vipi, hata kuwa na uwezo wa kuweza kukusaidia, hata awe na mamlaka gani, hata kuwa na uwezo wa kukusaidia, ndio muradi wake. Lakini sio muradi kwa maana kwamba unamuomba mtu fakiri akusaidie, basi ukimuomba utakuwa mushrik. La, tumeelewana? Wamuomba fakiri akusaidie mamilioni ya fedha, kwamba bwana, mimi nisaidie, nina shida milioni 10. Wamjua huyu fakiri tangu azaliwe hajazimiliki pesa hizo. Huambiwi kwamba ukimuomba hivyo wewe umekuwa mushrik. Kwa nini? Kwa sababu umiliki wa vitu hivi viko ndani ya mamlaka ya mwanadamu. Hapa kinachozungumzwa kitu asichokiweza isipokuwa Allah ni kile ambacho kiko nje ya mamlaka ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo faman daa ghaira Allahi, atakayemuomba asiyekuwa Allah, bishaiin, kitu chochote ambacho la yaqdiru alayhi, hakiwezi illa Allah, isipokuwa Allah, fahuwa mushrikun kafirun, basi huyo ni mushrik na anakuwa ni kafir. Labda nitoe mfano, kitu gani ambacho hakiko katika uwezo wa mwanadamu? Kwa maana, kwa mfano mwambie mwanadamu nisamehe dhambi zangu, mimi nina madhambi, naomba unisamehe. Wamwomba msamaha mwanadamu, msamaha wa madhambi, sio msamaha kwamba umemkosea. Unaomba msamaha, una madhambi, sasa umeomba msamaha yeye akusamehe au akuingize peponi au akukinge na moto na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Wamuomba nani? Mwanadamu. Au wamuomba mwanadamu mwenzako kwa kuwa wewe ni tasa au mgumba, kwa hiyo waomba akujalie upate mtoto, wamuomba yeye. Wamuomba mwanadamu mwenzako aikunjue riziki yako, riziki yako imekuwa dhiki, kwa hiyo akukunjulie riziki yako.
Unakwenda kaburini, unakwenda kuomba utajiri.
Naam, unakwenda kuomba utajiri kwenye kabri au kwenye mzimu kwamba upewe utajiri na vitu kama hivi. Hivi ni vitu ambavyo viko nje ya mamlaka ya mwanadamu. Ni mmoja yuko hai, ndio maana anasema sawaun kana almad'u hayyan au mayitan, ni mamoja huyo mwenye kuombwa yuko hai au ni mfu, ni maiti. Waman daa hayyan bima yaqdiru alayhi, atakayemuomba mtu aliye hai kwa kile anachokiweza. Mithlu an yaqul, mfano akisema ya fulanu at'imni, e fulani naomba unilishe chakula. Au ya fulanu asqini, e fulani naomba unisheleze kama ni maji au kinywaji chochote. Wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Fala shay'a alayhi, hapana vibaya juu yake, hapana kitu juu yake. Umemwomba mwanadamu mwenzako, bwana sikia njaa sana, naomba nipe chakula. Huambiwi wewe ni mushrik, kwa sababu ni jambo liko katika mamlaka ya mwanadamu aliye hai. Lakini mathalan uenda kwenye kaburi wamwambia mayit, ya fulan at'imni, fulani wewe ulikufa ulizikwa hapa, naomba unilishe. Ataweza? Sasa hiyo ndio shirki yenyewe billah, itakuwa ni shirkun billah. Au ya fulanu asqini, wamuomba huyo fulani alizikuwa hapo akunyeshelezee.
Na haya yamekufa, amezikwa hapo. Fala shay'a. Waman daa mayitan au ghaiba, na atakayemuomba mayiti au kitu au asiyekuwepo, fulani huyo yuko mbali, yuko mbali na wewe, na kwa sauti ya kawaida hawezi kuisikia, ukakaa ukaanza kunong'ona fulani bini fulani, ukamwomba yeye hayuko na kuomba unilishe, itakuwa hiyo ni moja katika shirki. Bimithli hadha fa innahu mushrikun, kwa mfano wa hili atakuwa ni mushriki. Lianna almayita walghaiba la yumkinu an yaquma bimithli hadha, kwa sababu mayit na mtu asiyekuwepo hawezi kusimamia jambo mfano wa jambo hili. Waduau nauan, tamalizia katika sampuli hii. Waduau nauan, na dua iko sampuli mbili kama tulivyotangulia kusema, duau lmasala, dua ya maombi, wa duau libada, na dua ya ibada. Faduau lmasala huwa sualu llah, duau lmasala maana yake ni kumwomba Allah min khairai dunya, yasomwa min khairai dunya, asili yake ni min khairaini ad-dunya, nuni imeondoshwa kwa sababu ya idafa. Wa min khairai dunya wal akhirah, miongoni mwa kheri mbili za dunia na akhira. Hii ni dua almasala, kama vile kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii ni dua almasala, umeomba kheri za dunia na kheri za akhira. Wa duau alibada, na duau alibada, ikiambiwa hii ni duau alibada, yadkhulu fihi kullu alqurbat, inaingia katika dua hiyo yote yenye kukurubisha, aldhahira walbatina, ya dhahiri na ya siri, mambo yote yenye kumkurubisha mtu kwa Allah anaingia katika duau alibada. Yani kwa maana kwamba wewe ukiswali uko katika duau alibada, ukihiji uko katika duau alibada. Kila jambo ambalo wewe unalifanya katika mambo ya kukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala ni ambayo ni duau alibada. Lianna almutaabida lillahi talibun bilisani maqalihi wa lisani halihi min rabbihi qabula tilka alibada walithabata alaiha, walithabata alaiha. Lianna almutaabida lillah, kwa sababu yule mwenye kuabudu kwa ajili ya Allah, talibun bilisani maqalihi, ni mwenye kutaka kwa ulimi wa kauli yake, wa lisani halihi, na ulimi wa hali yake, kwa sababu kuna lisanu lhal na lisanu lmaqali, lugha ya kauli na lugha ya kitendo. Sasa mtu anapokuwa anaabudu kwa ajili ya Allah kwa hali yake na kwa kauli yake, anakuwa anataka kutoka kwa Mola wake, min rabbihi, kwa Mola wake, qabula tilka alibada, kukubaliwa ibada hiyo, walithabata alaiha, na pia vile vile anataka kupewa thawabu juu ya ibada hiyo. Wa kullu ma warada fi lqurani min alamri biddua, na yote yaliyokuja katika Qurani katika kuamrisha dua, wanahi an duai ghairi llah, na kukataza kuabudu asiyekuwa Allah, wathanai ala dda'in, na kuwasifia wenye kumwomba Allah, yatanawalu duaa almasalati wa duaa alibada, inakuwa hayo yanagusa, yanaingia au yanagusa dua ya masala na dua ya ibada. Wallahu taala a'lam. Katika darasa inayofuatia tutasoma sampuli nyingine za ibada. Ya kwanza tumeona ni dua, na ya pili na ya tatu atataja ni mahaba wal khawf wal raja, ya tano tawakkul, ya sita, ya saba, ya nane arraghba wal rahba wal khushu', ya tisa ni alkhashya, ya 10 ni inaba, ya 11 ni isti'ana, ya 12 ni isti'adha, na 13 ya istighatha, 14 dhabhu, 15 nadhru. Ametaja sampuli tano au aina tano za ibada. Kwa hiyo katika darasa inayofuatia insha Allah tutaendelea na sampuli hizo za ibada. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.